Sababu za maumivu ya miguu kwa mama mjamzito au miguu kufa ganzi. Na hili ni swali ambalo nimeulizwa sana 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 sana. Leo kaa na mimi ili niweze kufundisha na kukusaidia kujua ni namna gani miguu inakufa ganzi au miguu inapata maumivu kipindi cha ujauzito. Leo tazungumzia tatizo ambalo linawasumbua kina mama wengi wakati wa ujauzito, maumivu ya miguu na ganzi miguuni. Wanawake wengi wajawazito hulalamikia miguu kuwa inakufa ganzi, inauma, inachoka haraka. Wakati mwingine unahisi ganzi au kufa ganzi miguuni. Hali hii hutokea kwa sababu mwili hupitia mabadiliko mengi wakati wa ujauzito wako. Tunaelewana? Sasa hebu tuangalie ni mabadiliko gani au ni sababu gani kuu ambazo zinaweza kusababisha maumivu ya miguu kufa ganzi. Sababu ya kwanza ni kuongezeka kwa uzito wa mwili. Mama mjamzito au kadiri ujauzito unavyoendelea, mama huongezeka na uzito huu huongeza presha kwenye miguu na mishipa ya damu, hali ambayo inaweza kusababisha miguu kufa ganzi au kuchoka sana. Lakini sababu ya pili ni mabadiliko ya mzunguko wa damu. Wakati mwingine mjamzito au wakati wa ujauzito mwili hutengeneza damu nyingi zaidi ili kumsaidia mtoto katika ukuaji wake, na mabadiliko haya ya mzunguko wa damu unaweza kuifanya miguu kuchoka sana au kufa ganzi au maumivu pia. Lakini sababu ya tatu ni shinikizo kwenye mishipa ya fahamu, na kadiri tumbo linavyokuwa inaweza kubana baadhi ya mishipa ya fahamu inayokwenda miguuni, na hii inaweza kusababisha ganzi wakati mwingi kwa mama mjamzito au hisia ya kuchoma miguuni. Na sababu ya nne ni upungufu wa madini mwilini. Yale madini muhimu. Upungufu wa madini kama calcium, magnesium, potassium inaweza kusababisha misuli ya miguu kukaza au kuuma, na hii ni mbaya zaidi pia ambayo itakusababishia wewe kusikia maumivu na ganzi. Lakini sababu ya tano ni kukaa au kusimama kwa muda mrefu. Tuangalie njia tano ambazo zinaweza kukusaidia kupunguza hayo maumivu au kupunguza ganzi hiyo endapo utajisikia hali hiyo umeipata wewe mama mjamzito. Njia ya kwanza ambayo utatakiwa kuifanya ni kupumzisha miguu mara kwa mara. Njia ya pili ambayo utatakiwa kufanya ni kufanya mazoezi mepesi. Yale mazoezi mepesi tunaongelea ni kama kutembea kidogo, kunaweza kusaidia kuboresha mzunguko wa damu na kupunguza maumivu ya miguu. Lakini njia nyingine ambayo utatakiwa uifanye, njia ya tatu ni kufanya masaji ya miguu. Kupaka mafuta na kufanya masaji ya miguu kunaweza kusaidia kupunguza ganzi na maumivu ya mguu au kufanya misuli ipumzike pia. Lakini njia ni kula vyakula vyenye madini sana. Vyakula hivyo vyenye calcium, potassium vitakusaidia sana, magnesium kama ndizi, maziwa, mihogo ni vyakula vizuri ambavyo vitakusaidia kupunguza maumivu ya miguu kwa wewe mama mjamzito. Maumivu ya miguu na ganzi ni hali inayowapata kina mama wengi sana ambao wanapitia hiyo changamoto. Kwa mara nyingi si hatari sana. Hata hivyo, hayo maumivu ni makali sana yanayoambatana na uvimbe mkubwa au yanadumu kwa muda mrefu. Ni muhimu ukiona hiyo changamoto inadumu kwa muda mrefu, ni muhimu sana kumuona daktari kwa ushauri zaidi. Lakini kuna namba ambazo tumeziweka hapo chini pia, tupigie kwa ushauri zaidi na tiba zaidi kama hiyo changamoto itazidi kuendelea kwa muda mrefu. Kama umejifunza kitu hapo, jitahidi sana.